Kwa majina naitwa Zakaria Manani, mkazi wa Kilgoris. Tunasikitika sana kwa kitendo ambacho kimefanyika jana, ajali kubwa sana. Mtu anagonga mwenzetu alafu anarudi tena anampita juu, ni kitendo cha unyama sana, hatujapenda. Imekuwa saa 2:30, then tukampeleka hospitali, tukakaa na yeye mpaka saa 6, akapelekwa referral Kisii. Early in the morning saa 9 tunapigiwa simu ati jamaa wetu ametuacha. Tunasikitika sana, tunataka tu justice. Wakituletea tu huyo jamaa wa JSU mwenye alimgonga, sisi tuko sawa. Tunataka tu justice.
Kwa majina naitwa John Omondi. Ilikuwa mwendo jana saa 2:30, alikuwa amegongwa hapo side ya KCC. Ilikuwa ni gari ya Jeshu ya Soit, ilimgonga na ikamgonga tena ikamrudia ikamconfirm kumkanyaga na akatoroka. Sasa tunataka tu, tumekuja leo kuandamana, tunataka justice, huyo mtu afungwe, ashikwe na we want a justice.
Kevin Leyan, nafanya Kilgoris bodaboda. Gari ya makaa ikipita asifukuzwi. Jamaa boda akishikwa hata ameguza gari ya mtu inakuwa police case, lakini gari ya serikali ikigonga mtu hapa, kama lori ya Kilgoris hapa police station iligonga mtu wa bike, kesi kala ikapoteshwa. Ya JSU pia iligonga mtu ikamuua, tukanyamazia. Huyu ni mtu wa tatu, tutanyamazia, tutajielewa lini kama na bodaboda wa Kilgoris? Sisi tumefunga barabara, hatuna maneno mengi, tunataka tuletee JSU mwenye alikuwa na gari atuambie ni sababu gani. Mtu wa pikipiki alikuwa mbele ya jamaa wa gari, gari ikatoka kutoka nyuma ikamkanyaga, ikamgonga na bado ikampita juu na akatoroka.